Krismas ama Noeli ni mojawapo ya sikukuu kubwa kwa dini ya Kikristo ambapo inakumbukwa siku ambayo Yesu Kristo mkombozi wa huu ulimwengu alizaliwa pale Bethlehemu ya Uyahudi miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Sikukuu hii inafanyika kila Disemba 25 ya kila mwaka. Huwa inatambulishwa na maneno haya mawili ya Christmas kutoka neno la Kiingereza Christmas, yani ibada ya Kristo, huku neno la pili Noeli linatokana na neno la Kiingereza Noel na pia neno la Kifaransa Noel ambalo asili yake ni Kilatini, ufupisho wake unaitwa Natalis, ikimaanisha siku ya kuzaliwa.
By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will. When we remembered Zion. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we will. When we remembered Zion. The wicked carried us away in captivity.
Kwa hakika kila mmoja wetu kama anahifadhi taarifa zake anaweza kuwa na simulizi nyingi ya sikukuu hii anapoisherekea sikukuu hii tangu azaliwe. MwAnA kWeTu siku ya leo anakuomba safiri nawe msikilizaji wake katika safari fupi ya miaka miwili tangu Christmas ya Disemba 25, 2022 hadi Disemba 25 ya 2024, ndani yake kukiwa na visa viwili. Krismasi ya mwaka wa 2022 MwAnA kWeTu alisali katika kanisa la Bikira Maria Imakulata, parokia ya Chamwino Ikulu, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, huku misa hiyo ikiongozwa na Padre Paul Mapalala. Kwa hakika kanisa la Bikira Maria Imakulata lilijaa pomoni. MwAnA kWeTu alioambatana nao walikaa nje huku wakifuatilia misa hiyo kupitia spika ya mkono wa kulia nje ya kanisa hilo, maana spika ya mkono wa shoto haifanyi kazi kwa muda mrefu. Misa hii ilipomalizika, MwAnA kWeTu aliambatana nao kaanza safari ya miguu kuelekea kwao. Siku hii MwAnA kWeTu hakuripoti misa ya Noeli na wala hakurekodi chochote, lakini usiku wa kuamkia Christmas aliripoti mahubiri ya Padre Paul Mapalala. Kwa desturi, MwAnA kWeTu huwa haripoti sikukuu ya Noeli na Pasaka kama misa hiyo aliyosali imeongozwa na katekista au padri. Hufanya hivyo ili kutoa nafasi ya ujumbe wa Pasaka wa jimbo husika uliotolewa na askofu au kardinali usambae ujumbe huo pekee. Kwa hakika nyaraka za Kanisa Katoliki ulimwenguni za Mtaguso wa Pili wa Vatican inayojulikana kama Inter Mirifica iliyotolewa Disemba 4, 1963 inapigia chapuo uinjilishaji kwa kutumia vyombo vya habari. Ukisoma ile ibara ya 8 ya waraka huo inaliongezea hili: kwa kuwa maoni ya umma yana nguvu na mamlaka makubwa zaidi ya leo katika kila nyanja ya maisha ya kibinafsi na ya umma, kila mwanajamii lazima atimize matakwa ya haki na hisani katika eneo hili. Kwa hiyo wote lazima wajitahidi kupitia vyombo hivi vya habari pia kuunda na kueneza maoni ya umma yanayofaa.
Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu anarudi kanisani huku akiwa amebeba tape recorder na kamera kubwa, maana ilikuwa kama tahadhari kama anaweza kukutana na habari yoyote njiani. Lakini pia hawa alioambatana nao walihusudu kupiga picha na twiga wa saruji mbele ya nyumba nyeupe. Na kuomba msikilizaji wangu ufahamu kuwa kanisa la Bikira Maria Imakulata lipo barabara ya Robina, wakiwa jirani na barabara kuu kutoka Ikulu. Kando yake kuna mkahawa, alafu ukuta wa nyumba nyeupe. Kundi la vijana wadogo wanaotoka kanisani walikuwa wanaongea kwa Kiingereza wakionyesha upande wa ukuta. Hey, environmental leader, kagua mazingira kabla kengele haijalia. MwAnA kWeTu akawa anafuatilia hao watoto wanaongea nini. Environmental leader inaonekana uko shuleni kwao ni kiongozi wa mazingira. Wanamuuliza atoe maksi za mazingira kando ya ukuta ya nyumba nyeupe kabla kengele haijalia, yaani wanalinganisha mazingira ya shule na hapo walipo. Huku mbele kuko vizuri sana, lakini huu uchochoro haukufanyiwa usafi. Sasa usiingie darasani hadi ukokote uchochoroni umefyekwa vizuri, umechoma moto majani na matawi ya miti yao yamepunguzwa. Environmental leader akamalizia kuongea. MwAnA kWeTu anatamani kucheka huku akiwasikiliza hawa vijana, lakini angefanya hivyo hawa vijana wangetambua mzee huyu nyuma yao anasikiliza mazungumzo yao. MwAnA kWeTu akawa anachekea moyoni. Tulipofika pahala walipo twiga wa saruji, vijana hao wadogo wakagawanyika makundi kadhaa, wengine kushuka na barabara ya TANESCO, huku MwAnA kWeTu akiomba wapige picha na jamaa alioambatana nao. MwAnA kWeTu akawapiga picha alioambatana nao. Alipomaliza akaambaamba na barabara ya Julius Nyerere, kisha barabara ya Maguo, mtaa wa Talama, wakaendelea hadi kwao.
We in celebration. This is your celebration. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. There's a party going on right here. A celebration to last throughout the years. So bring your good times and your laughter too. We gon' celebrate your party with you. Come on now. Let's all celebrate and have a good time. We gon' celebrate and have a good time. It's time to come together. It's up to you. What's your pleasure? Everyone around the world, come on! It's a celebration.
Msikilizaji wangu, 2022 ikapita, 2023 ikapita, ukaja wakati wa uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa mwaka wa 2024. Kumbuka MwAnA kWeTu yupo kijijini cha Mno Ikulu, huwa ana desturi ya kutembea kwa miguu umbali mrefu mida ya jioni kama kufanya mazoezi tu. Siku moja akapita njia hiyo hiyo ya Maguo, Talama, Julius Nyerere kuelekea barabara ya Lobina. Akiwa njiani, ghafla akasikia njaa, hivyo kuamua kuingia katika mkahawa mmoja uliopambwa vizuri kwa mbao za marembo marembo kadhaa kando ukiwa na bucha. Akaingia na kuagiza chakula na kuanza kula. Akiwa anakula, macho yake mbele yakitazama ukuta wa nyumba nyeupe, akaona ile mandhari ya eneo mbele, sehemu limefanyiwa usafi vizuri, lakini kona ya ukuta huu kukiwa na eneo kama kichaka kidogo kisichofanyiwa usafi, kichafu. Hapo hapo akawakumbuka vijana wale wakati wa sikukuu ya Noeli ya mwaka wa 2022 na yule environmental leader wao alipokuwa akitoa maagizo. MwAnA kWeTu akiwa hapo mkawani akacheka sana kwa ile mandhari ya wakati ule na akitafakari tukio lile la environmental leader.
Akaja kijana mmoja ambaye ndiye mmiliki wa huu mkahawa, anaitwa Leni, ambaye alikuwa ni kiongozi katika kamati ya serikali ya kijiji cha Chamwino Ikulu. Kijana huyo akasema, mzee Makwega, kwema? Vipi, mbona hatuonani? MwAnA kWeTu akajibu, kwema, nipo. Vipi Leni, umegombea uongozi wa kijiji mwaka huu? Jamaa huyo alijibu kuwa sijagombea. MwAnA kWeTu alipomaliza kula akatoka zake kurudi nyumbani kwake. Njiani akakutana na baadhi ya watu ambao walikuwa katika harakati za uchaguzi huu wakiuliza, MwAnA kWeTu unatokea wapi? Akajibu, anatokea kula katika mkahawa wa Leni. Jamaa mmoja akawa anacheka mno, kumbe yule ni rafiki yako? MwAnA kWeTu akajibu, yule ni kijana ninayemfahamu hapa kijijini Chamwino Ikulu miaka mingi. Jamaa mmoja akasema, kura za maoni CCM ulikuwepo? MwAnA kWeTu akajibu, sikuwepo. Jamaa akasema, we mwandishi wa habari ulikosa mambo. Rafiki yako Leni alikuwa miongoni mwa watiania wa mwenyekiti wa kijiji cha Chamwino Ikulu. Mchakato wa kuomba kura ulivyoanza tu, kijana ana nyota yake ilikuwa inang'aa mno. Chama kikatoa ratiba ya kuzunguka matawini kuomba kura. Tulipofika katika tawi la kwanza, Leni alishangiliwa mno, na kila alipokuwa anaongea wanachama wa CCM wakawa wanamshangilia mno. Baada ya kuongea, wana CCM wakawa wanatoka mkutano wakisema mwenyekiti wao ni Leni, hakuna mwingine. Hali hiyo iliwanyima nafasi wale wagombea wengine kusikilizwa. Hivyo matawi ya awali kivumbi ikawa hivyo hivyo siku nzima. Na siku iliyofuata, cha kustajabisha, Leni aliitwa jukwani kuomba kura kwa wana CCM wenzake kama alivyofanya siku iliyotangulia. Akiwa anashika kipaza sauti siku hii ya pili, sauti iligoma kutoka ukumbini. Ukumbi ukapata taharuki. Leni akaanguka chini na hali yake kuwa mbaya siku hiyo, hakuweza kuomba kura. Wagombea wengine waliomba kura vizuri hadi kura ya maoni zikapigwa. Leni alipelekwa hospitali na kulazwa. Kilichotokea kiliwashangaza mno, lakini ndicho kilichotokea. Jambo hili liliwatisha sana wagombea vijana wa nafasi ya wenyekiti katika kijiji cha Chamwino Ikulu, wakiamini kuwa watu walikwenda kufanya mambo yao ugangani kumdhibiti kijana Leni ambaye upepo wake ulikuwa unavuma vizuri. MwAnA kWeTu akawaambia hawa jamaa kuwa namna alipokutana naye Leni mkawani, alipomuuliza juu ya uchaguzi. MwAnA kWeTu akaeleza wa jamaa, jamaa wakastajabisha sana na MwAnA kWeTu alistajabisha sana na tukio hilo lililotokea. MwAnA kWeTu akaagana na hawa ndugu kisha kurudi zake kwake.
We have had a lovely day at Jabulani.
Wetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika kijana Leni alianguka jukwaani na kitendo hicho kiliwapa nafasi mgombea mwingine kushinda nafasi ya mwenyekiti wa mtaa kura za maoni CCM kijijini cha Mkulu. MwAnA kWeTu aliona ni jambo la kawaida kisiasa mgombea kuanguka jukwaani, maana kuna shida nyingi, inawezekana kuchoka, uchovu wa kampeni. Maana hata uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2005 mgombea urais wa CCM Jakaya Kikwete katika mkutano wa Jangwani alianguka, lakini mwisho wa siku alichaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. MwAnA kWeTu jambo hilo halikumstaajabisha sana, lakini alisikitika tu kwa nini wagombea wengine wa CCM hawakusubiri Leni apate nafuu ili waendelee na kampeni. Jamii haipaswi kuogopa kama mgombea wake ameanguka jukwaani. Ikumbuke kuwa sisi sote ni binadamu, lolote linaweza kutokea muda wowote ule kama changamoto katika maisha. Shabani ya pili ya makala haya ni juu ya wale wanaofanya kazi katika ukuta mweupe wajaribu kuzunguka eneo lao nje ya ukuta wetu ili kuondoa utata wa mazingira yao, maana environmental leader na wenzake wanatarajia kuwepo tena eneo hilo mwaka wa 2025 ili wakute mazingira mazuri, ili wasije kusimulia tena suala hili. Kufuatilia hili kwa kina linatoa ishara njema kwa wanaofanya kazi ndani ya nyumba nyeupe. Kama wakipewa majukumu zaidi ya nje ya hapo wataweza kufanya vizuri. MwAnA kWeTu anatumia Krismasi kwa kisa cha wanafunzi wale juu ya environmental leader wao, namna walivyokuwa wanaigiza juu ya eneo la ukuta wetu mweupe kufanyiwa usafi ili kuibua hoja ya utoaji wa maoni bila woga, kama Inter Mirifica, nyaraka ya Mtaguso wa Pili wa Vatican iliyotolewa mwaka 1963 inavyoagiza watu wawe huru kutoa maoni. MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya MwAnA kWeTu anahitaji kijana Leni aliyedondoka jukwani au environmental leader wa nyumba nyeupe? MwAnA kWeTu anachagua environmental leader wa nyumba nyeupe. MwAnA kWeTu upo? Jina langu ni Adeladius Mapega na kutakia Christmas njema.
Effortlessly, that's the way it was. Happened so naturally, did not know it was love. Next thing I felt was you holding me close. What was I gonna do? Let myself go. Now I find through the storm, night will last forever. I've been waiting for you so long, baby. Knew just what to do. Felt your charm. Feel like no one's there. If I'm dreaming, on the street to be real. I need to see. Make my wish on the star. Night will last forever. Come on! Nobody to make me feel this way. Nobody, baby. I wait for the telephone. Bring it to me.